Msanii ambaye watu wanasema anataka kuondoka kwa msanii Dynamo. Habari hii ni ya uongo kwa sababu kijana huyu hawezi kuondoka hapo alipo. Ana mkataba wa kufia pale pale. Ana mkataba wa kufia kwa Dynamo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Uwezo wa kuondoka hana, pesa hana. Kwa sababu gani tena nasema hivyo? Unakumbuka hapa karibuni kijana huyu alikuwa akitembelea gari aina ya V8. V8, V8. Da, kuna mambo jamani, Dar es Salaam kuna mambo. Kijana huyu alikuwa akitembelea V8 isiyokuwa yake. V8 hiyo ilikuwa ni ya mzungu ambaye mzungu huyo wanamjua kwa jina la Madagaa Madagaa au Dagaa Dagaa. Asi Dagaa Dagaa, huyu mzungu ana tabia kuwa kama Masai hivi. Mzungu huyo amekuwa na kawaida ya kuwapa vijana hao magari na kutembelea, na wengine wakitaka awauzie na uwezo wa kununua hawana. Basi kijana huyu alitembelea V8, yule mzungu akawa na mdai amlipe pesa yake. Kijana huyu akawa anamsumbua, hakuweza kumlipa. Huyu mzungu akachukua gari lake. Alivyochukua gari lake, kijana huyu sasa akachukua Alphard. Alphard yenyewe anayoitembelea mpaka leo hii hajamalizia kuilipia pesa. Sasa kijana huyu ana uwezo wa kumlipa Dynamo akaondoka. Ndio maana nasema kwamba ana mkataba wa kufia hapa alipo. Ndio maana kwamba Ustaz Juma akija na habari huwa anakuja na habari nyeti. Mzungu huyu huyu ndio kipindi ambacho dada yake Dynamo anaolewa. Dada yake Dynamo wakati anaolewa, Dynamo alienda pale ukumbini akiwa ameshika fimbo, akashika ufunguo wa gari, akasema mimi natoa zawadi ya gari. Si kweli, gari ile ilikuwa ni fake, ni gari za mzungu. Dagaa dagaa pale Mlimani City. Yule jamaa bwana, ndio maana unakuta mara nyingi yule meneja wa Dynamo yule anayejifanya Mwarabu kumbe ni Mpemba mix na Msomali anapenda sana kuonekana mzungu huyu kwa sababu wanapewa magari ya show off, magari ya show off, magari ya ndio hiyo hiyo. Hapa kuna kisichana fulani kalifanya show ndindindi. Dynamo awe ni hatari. Hapa karibuni huyu msichana pia alionekana kwenye mitandao ya jamii kwamba amempa meneja yake anayemsimamia kazi zake, amempa gari. Ni gari ya huyo mzungu jamani. Hakuna magari wala magahano. Hizo ni sanaa ambazo wanatufanyia wasanii wa Dynamo, na ndio tension wanazotupa wasanii wa Dynamo kutuonyesha kama wana uwezo, kumbe hawana chochote, hawana magari, hawana uwezo. Hawana uwezo bwana. Kwa hiyo kijana wanasema kwamba anataka kuondoka kwa Dynamo, hana uwezo wa kuondoka na hana uwezo wa kumlipa. Sijui kama ndivyo wanavyotuambia kwamba ukitaka kutoka pale ni pesa nyingi ama pia ni maneno ya mitandaoni, Allahu aalam. Lakini gari anayoitembelea msanii huyu ambaye hapa karibuni ameonekana kwenye vyombo vya habari akizungumza kuondoka ama watu akisema kuondoka, hana uwezo wa kuondoka kwa sababu gari anayoitumia ni Alphard. Wala hakuna mtu sio mwenye uwezo sijui nani. Ni sanaa wanatuendesha, wanatuchezea akili zetu. Fanyeni muziki mzuri, fanyeni maisha ya ukweli, ishini watu wajue mnaishi vizuri kwa uwezo wa maisha yenu. Msifanye maisha kuwa ni kwamba ni mna maisha makubwa sana, yaani mnaishi mnafikia mbinguni, uwezo wakati hamna. Uwezo hamna. Ndio mwisho wa siku mnakuwa mnapata shida, mnashindwa kuomba watu wawasaidie kwa sababu mnaonekana mna uwezo. Unaweza kupata shida. Unahitaji uombe watu wakusaidie, unashindwa kuomba msaada kwa sababu ushawadanganya kama una uwezo. Ishi uwezo wako. Kwanza uongo ni haramu. Kwa nini unadanganya? Hayo ndio ya kwangu na hiyo ndio habari ambayo nilikuwa nimepanga kuwapa Tanzania na sio kwa Tanzania kwamba ukweli ndio huo. Hakuna ndindindi ametoa gari kumpa sijui meneja yake, wala hakuna mwenye kutembea V8. Utanichukia sana mwaka huu. Utanichukia. Utanichukia ukipenda niite Vladimir. Vladimir ndio jina langu kuanzia leo. Kwa sababu gani? Ni jasiri, siogopi kusema ukweli. Vladimir Putin ndio mimi. Salu. Kwa macho Tanzania tunafahamu, tunajua kufuatilia mambo, hatudanganyiki. Hatudanganyiki. Dynamo huna uwezo. Dynamo huna pesa. Dynamo huna lolote.
Huna. Alafu mlivyokuwa wajanja mmeamua kumfuata yule mzungu kwa sababu mnajua wazungu hawana tabia ya nini wanasema umbea kuongea ongea. Hizi habari zingeshafichuka muda mrefu sana. Mkaona tukiwafuata wasanii tabia magari wanachukua kwangu, lakini mkamfuata mzungu. Ukweli ndio huo Ostaz Juma Namusoma anaotoa Tanzania. Jueni kwamba hakuna ndindindi katoa gari wala hakuna mtu sijui mwenye uwezo sijui nani. Ni sanaa wanatuendesha, wanatuchezea akili zetu. Fanyeni muziki mzuri, fanyeni maisha ya ukweli, ishini watu wajue mnaishi vizuri kwa uwezo wa maisha yenu. Msifanye maisha kuwa ni kwamba ni mna maisha makubwa sana, yaani mnaishi mnafikia mbinguni, uwezo wakati hamna. Uwezo hamna. Ndio siku, ndio mwisho wa siku mnakuwa mnapata shida, mnashindwa kuomba watu wawasaidie kwa sababu mnaonekana mna uwezo. Unaweza kupata shida. Unahitaji uombe watu wakusaidie, unashindwa kuomba msaada kwa sababu ushawada. Ukitaka kutoka pale pesa nyingi ama pia ni maneno ya mitandaoni, Allahu aalam. Lakini gari anayoitembelea msanii huyu ambaye hapa karibuni ameonekana kwenye vyombo vya habari akizungumza kuondoka, ama watu akisema kuondoka, hana uwezo wa kuondoka kwa sababu gari anayoitumia ni Alphard. Anayoitumia sasa hivi ni Alphard, lakini anadaiwa mpaka sasa hajamaliza kuilipia hiyo gari. Anadaiwa, kama unakumbuka hapo nyuma alikuwa na V8, V8 sasa hivi ikapokonywa kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuilipa V8, lakini kumbe mwenzake, wasanii wana tabia kuwadanganya wale jamaa matajiri wenye uwezo kwamba nipe niuzie, hebu ngoja test. Anatembea siku mbili tatu umuone mitaani anazungukia V8 kwamba ionekane kwamba ana V8. Alafu anamsumbua jamaa, anachukua gari yake akachukua Alphard. Kwa hiyo wana tabia kubadilisha magari pale, alafu hayawekwi plate number. Kwa hiyo Tanzania na wasiokuwa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, fahamuni kwamba Dynamo na wasanii wake wanatudanganya sana. Dynamo na wasanii wake wanatudanganya sana. Msanii wa kike aliyefanya show ya Ndindindi pia alionekana kwa kusema kwamba ameamua kumfuata yule mzungu kwa sababu mnajua wazungu hawana tabia ya nini wanasema umbea kuongea ongea. Hizi habari zingeshafichuka muda mrefu sana. Mkaona tukiwafuata wasanii tabia magari wanachukua kwangu, lakini mkamfuata mzungu. Ukweli ndio huo Ostaz Juma Namusoma anaotoa Tanzania. Jueni kwamba hakuna ndindindi katoa gari wala hakuna mtu sijui mwenye uwezo sijui nani. Ni sanaa wanatuendesha, wanatuchezea akili zetu. Fanyeni muziki mzuri, fanyeni maisha ya ukweli, ishini watu wajue mnaishi vizuri kwa uwezo wa maisha yenu. Msifanye maisha kuwa ni kwamba ni mna maisha makubwa sana, yaani mnaishi mnafikia mbinguni, uwezo wakati hamna.